Na kuhudhuria kwako shabiki wangu ndio furaha yetu hivi sasa. Tunakutangazia kutoka uga wa Nyayo kunakoendelea mashindano ya mechi za kufuzu pre-zonal za mipira Afro Basketball, yani ile basketball, mpira wa vikapu lakini wa ndani, na mambo yamewaka moto, ingawaje tumebumburushwa kiaina aina yake kutoka kule ndani. Kwa hivyo kumradhi, usiulize maswali mingi, tulia tu, tuendelee kukupa utamu, manake hapa tunaendelea kukupa utamu mpaka mwisho. Unavyotazama hivi sasa ni mashabiki wamekuja hapa kutazama mashindano haya ya kufuzu michano ya Afro Basketball, na pia tunao makocha, tunazo timu zile ambazo zimesharambwa na kuraruliwa asubuhi mapema sana na wanatulia hivi sasa wakitafakari mechi zitakavyoendelea. Kumbuka pia tunategea tegea timu ya Morans ya basketball ya Kenya, timu imefanya makubwa mwaka jana 2019, leo inacheza na Burundi. Ikishinda basi tunaangalia sasa mshindi nani ili aweze kwenda Kigali Rwanda. Ni mashindano makubwa, tutakuwa tunafanya mahojiano baadaye, lakini kwa hivi sasa tuliza. Mogire, wewe umetoroka toroka hapa sasa hivi, na tunataka tuzungumzie zile mechi za taji la Betway kwa ufupi za wikendi hii. Hebu tueleze zile fixtures zinasemaje?
Kidogo kuna mechi ambazo zinacheza wikendi hii ambapo Kariobangi Sharks watakuwa wanacheza na vijana wa Naivas FC. Wajua hizi ni timu ambazo hazijulikani, lakini kidogo nakumbuka timu ya Asad kutoka Mombasa ilifanya vizuri, na kuna timu kama vile timu ambazo zilitoa wachezaji kama Salim. Nakumbuka Salim, jamaa mfupi yule, sijui alipotelea wapi, lakini wachezaji wanatoka wazuri.
Rama Salim yuko kule Tanzania hivi sasa, alitoka klabu ya Sai.
Rama Salim yuko Tanzania sasa hivi. Unajua klabu nyingi zinacheza ligi, lakini ligi inaanza, mechi zenyewe za Betway ama taji ambalo limepatiwa ufadhili hivi karibuni Betway zinaanza Jumamosi hii ama hapo ni kesho, ambapo Kariobangi Sharks inacheza dhidi ya Naivas. Reunion FC. Wakati mmoja kuna timu ambayo inaitwa Gor Mahia sasa hivi, na kulikuwa na Luo Union wakati huo kwa timu
Tuambie pia viwanja itakuwa wanacheza wapi?
zilikuwa kali, kali sana wakati huo. Ni Reunion FC dhidi ya Ogopa FC, mchezo Stima Club saa 9 kesho. Kamtoyo itakuwa Kariobangi Sharks dhidi ya Naivas FC. Jumapili itakuwa ni Congo Boys, unajua wale vijana ambao ni wakali zaidi, dhidi ya Tandaza FC, watakuwa wanacheza Serani Ground hapo ni Mombasa saa 9 alasiri. Vile vile itakuwa ni Equity FC itakuwa inacheza na Balaji Ruaka Grounds hapa Nairobi. Jericho Revelation itakuwa inacheza na Nation FC. Hii ni timu ya kina Shamon Sarigo, kina Joshua Makori.
Inapigwa wapi? Unasikia kuna kijana mmoja anaitwa Samuel Marimba.
Shamo Marima mnoma sana, lakini kuna timu vile kuna Nation FC ambayo inashiriki ligi itakuwa itacheza Kamtoyoyo saa 4. Lakini kwa sasa tuzungumze na kocha wa vikapu.
Haya, safi. Kwa sasa tumpate kocha mpira wa vikapu Abdalla Kent yuko hapa. Tunataka tu atuambie ukweli wenyewe, tunafuzu jomba, tunafuzu? Manake nilivyoona watoto wa Kisomali wanavyopiga mpira hapo, kazi ipo. Tumewapiga. Tuna mechi dhidi ya Burundi leo baada hii. Nafasi zetu ziko vipi mjomba?
Nafasi zetu ziko juu, ingawa jana tu kucheza vizuri katika awamu ya kwanza, lakini nafasi zetu ziko juu. Tukicheza leo tufuzu hii mchuano ya Burundi, kesho ndio kitakuwa msemo ukweli la South Sudan, lakini tutafuzu. Tunaomba Mungu na tuna matumaini tutafuzu.
Unapotazama mechi zetu, namna tulivyocheza zile mechi zote tumezirarua, tumewatitiga katika mechi zote, anayekuja tunamnyosha analala. Lakini Sudan Kusini ni timu ambayo pia imeonyesha kwamba ujuzi wake na ujuzi wa Morans kama zinafanana fanana hivi.
Ni kweli South Sudan wako juu sana pia, na itakuwa ni mechi ngumu sana. Timu itakayochukua ushindi ni timu ile itakuwa itacheza vizuri na itakuwa na less turnover, lakini ni mchezo utakuwa mzuri sana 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 kesho. Naam.
Naam, na sasa sawa sawa, tuzungumzie ugumu wa kufuzu kwa mashindano haya. Hii ni Pre-Zonal 5, sivyo? Yes. Na mshindi atakwenda Kigali kwenda tena kucheza katika michuano mingine ya kufuzu. Hebu tuelezee vile barnamiji ilivyo iwapo tutapata nafasi kutoka hapa.
Naam, kutoka hapa mshindi wa hii machuano ya hii mashindano atakucheza Group B. Group B kutakuwa na Angola, Mozambique na Senegal. Alafu watachukua timu tatu. Kwa hizo timu tatu ndio zita qualify kwenda Kigali. Zitakuwa cheza Kigali August next year. Lakini itakuwa ni matimu kali, manake zitakuwa ni timu zile zinasaidia sana na zile zishakuwa na uzoefu ya kucheza katika vilabu bingwa ya Afrika.
Haya, mimi nashukuru sana na katika vipaji, niambie vile vipaji ambavyo tumeviona hapa kwenye timu yetu ya Morans ambao wewe mwenyewe unaona ndio the future, ni wachezaji wa siku za baadaye watatupeperusha kweli kweli. Hebu tajie wawili watatu ndio labda wao wajihisi ile furaha kutokana na mchango waliotoa kwa timu ya Morans.
Ya, kwa timu ya Morans tuko na Captain Griffin Ligale, tuko na Fahim Juma, Nikichachana bado machachari, tuko na Okal na tuko na ule mwingine anaitwa nani, Victor Busire. Ni wachezaji wakipata ile motisha kidogo watafanya vizuri na wataenda mbali sana.
Haya, labda baadaye ukipata kocha ama official kutoka kwa Burundi mlete, ili asiseme tumeelemea, tuko hapa nyumbani hatujawapatia nafasi na wao. Hii ni ya kila mmoja aisee. Mwambie aje kwenye Zilizala tupate kusikia kutoka kwake wamejiandaa vipi kutuharibia nafasi zetu. Lakini kama tunavyokuambia tupo uga wa Nyayo na leo mambo ni mpira wa vikapu, mpira wa vikapu tena tunamalizia na mpira wa vikapu. Lakini wewe shabiki wa Manchester United, shabiki wa Liverpool, ni mechi kubwa. Kuna sheria moja iliwekwa katika nchi ya Korea kule, yani kwamba Korea Kusini, Korea Kaskazini hawapatani. Sasa mpaka ati wewe unatoka Korea Kusini ukiwa unamtakia Korea Kaskazini mazuri, yani inakuwa ni kama adui na huenda ukaadhibiwa. Basi ndo mechi ya Manchester United na Liverpool, hawapendani kweli kweli. Na kama anavyoniarifu kwa hivi sasa mwanahabari mwenzangu Julius Juma amesema ametuandalia taarifa ya mashindano ya kuogelea, na anasema pia mwaka huu tutarajie Kenya kutifua kivumbi katika mashindano kadha wa kadha ya kuogelea, hata mashindano hapa nchini na yale ya kimataifa. Julius Juma, niambie upande wako mambo yakoje katika mashindano haya ya kuogelea pia?
Shaka Bahaji, unavyosema ni kweli kwamba tuna sintofahamu ile na shirikisho la uogeleaji duniani, yani kwamba nchi ya Kenya haijaweza kuandaa uchaguzi, na hili limeweza bila shaka kuleta mtafaruku kidogo tu, ambao sasa bila shaka nimeweza kumtafuta kaimu mwenyekiti wa shirikisho la uogeleaji nchini Bwana Patrick Muya kuweza kudadavua tu hali ya mambo iko vipi katika hili shirikisho tunapokwenda mbele. Bwana Muya, shukran sana kuzungumza na Zilizala Viwanjani hivi sasa uko moja kwa moja ndani ya runinga ya KTN News. Hivi kwanza tueleze hali iko vipi katika shirikisho la uogeleaji nchini?
Katika shirikisho la uogeleaji nchini sasa hivi tumepata njia na kwa hivyo tuna mwanga ambao tumekuwa tukiutarajia, kwa hivyo tuko tayari kujiandaa kwa uchaguzi. FINA ambao ndio wanaoshughulikia uogeleaji ulimwenguni walikuwa wametupa dirisha kidogo hadi tarehe 22 mwezi wa pili, 29, na sisi wenyewe tumeuandaa uchaguzi uwe wa tarehe 22 ambapo tutaweza kuepuka kile ambacho walikuwa wamesema kwamba wanaweza kutupa kisogo.
Hivi Bwana Muya, hatujaweza kuwa na uchaguzi, tulitarajia kwamba tungefanya uchaguzi mwaka 2018, kufikia sasa hatujaweza kufanya uchaguzi. Tatizo limekuwa nini haswa?
Tatizo hasa limekuwa kuelewana kuhusu katiba. Unajua utengenezaji wa katiba popote pale, iwe ni katiba ya nchi, katiba ya vyama, katiba hata ndogo ndogo, kunakuwa na sintofahamu hapa na pale, labda kuna wale wanao pendelea upande fulani, wengine wanavuta kwingine. Sasa pale ambapo tumefikia, tuna mkutano wa kesho pale YMCA kuanzia saa 8 ambapo sasa tumesikizana kati ya vipengele vingi, sasa ni kwenda kuipitisha ile katiba.
Miongoni mwa ajenda ambazo tunatarajia katika mkutano wa kesho ni kwamba kupitisha vile vipengee katika katiba. Hivi ajenda zingine katika mkutano wa kesho ni nini?
Ajenda kuu ni mbili tu: upitishaji na kukagua katiba yenyewe, kisha kuteua kundi ambalo litakalosimamia uchaguzi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na FINA mwezi jana tarehe 16 ni kwamba Kenya ilikuwa imepigwa marufuku ya kushiriki mashindano ya uogeleaji duniani kwa sababu ambazo umeweza kuzitaja kwamba hatujaweza kuwa na uchaguzi na wala katiba yetu haijaweza kuambatana na ile ya shirikisho la FINA. Hivi sasa hali iko vipi? Tunakwenda Olimpiki ama hatukwendi?
Sasa Olimpiki sasa itategemea kwamba tumekamilisha masharti, tukamilisha masharti ambayo yanatarajiwa na FINA ambayo tumepangia kukamilisha mnamo tarehe 22 mwezi huu wa pili mwaka huu, na baada ya hapo barabara zote zitakuwa shwari ili tuweze kuwafikisha waogeleaji wetu wajumuike na wenzao kutoka sehemu tofauti tofauti na washiriki katika Olimpiki.
Asante sana Bwana Muya.
Shukran.
Naam, bila shaka Bahaj huyo amekuwa Bwana Patrick Muya ambaye ni kaimu mwenyekiti wa shirikisho la uogeleaji nchini, akiweza tukuweka mambo wazi kwamba FINA ilikuwa imetoa ilani kwamba endapo hatutaweza kuambatana na zile sheria zao basi tutapigwa marufuku kushiriki mashindano yote ya kimataifa ikiwemo ile Olimpiki. Lakini Bwana Muya anasema kwamba bado mambo hayajakamilika, tuna nafasi kwamba tukiweka mambo yetu vizuri na kuweza kujipanga vizuri, basi bila shaka Kenya itakuwa inashiriki mashindano yote ya kimataifa ikiwemo ile Olimpiki. Na hivyo basi mwezi ujao wameandaa uchaguzi kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanateua ile tume ya kuongoza shirikisho kitaifa, na bila shaka pia kesho wana mkutano wa kuweza kupitisha vile vipengee vya katiba ambavyo vimeweza kuleta mtafaruku na shirikisho la uogeleaji katika ulimwengu. Bila shaka mimi ni Julius Juma, kwako Ahmed Bahaj.
Jihesabu kabla hujahesabiwa, alafu usijaribu kwenda densi kama hujui kunengua mauno, utaadhirika. Bora ukakaa nyumbani ulale. Ndio mambo yalipo hapa leo. Tunazungumzia mchezo wa mpira wa vikapu na Burundi wanasema watakuja kutupatia mahojiano. Karibu shabiki wangu popote pale unapotazama kutoka nchi hii ya Kenya. Hii ni show yetu, ni yetu, ni yako, na hivi sasa nataka tu kupatie kionjo tu kati ya Manchester United dhidi ya Liverpool. Dimba litapigwa Anfield. Ngoma ina uhasama mkubwa ingozi, na ni kutokana na tofauti za hizi nchi, miji miwili. Unajua, kwanza kabla Manchester kwenda kutengeza uwanja wao walikuwa wanachezea katika ule uwanja wa Liverpool miaka hiyo, alafu wakatoka wakaenda mji wao wakatengeza timu yao ndio wakafanya vizuri. Sasa Liverpool wana uchungu sana wanapomsikia Manchester United kwa sababu amekuja akapata mafanikio makubwa. Kwa hivyo nataka tupige mstari na dada mmoja na ananiambia yeye anatosha sana katika mchezo wa soka. Niambie jina lako.
Naitwa Linet Madheka, fan wa Liverpool.
Gani kali, Manchester United, Liverpool?
Of course it goes without saying Liverpool.
Liverpool.
Yes.
Wewe umeingia Liverpool lini dada wewe? Ama ni unaona Klopp anakwenda kubeba taji?
For all my life since nianze kushabikia mpira wa Uingereza, I've been a Liverpool fan. Yeah, niko kwa hiyo generation yenye hatujaona tukilift hiyo trophy ya EPL, lakini this season we're doing it.
Una subra ya kuwahi kusubiri kitu kwa miaka 30 dadangu? Miaka 30 ulisubiri.
Lakini tumelift trophies zingine. I mean, we are the EPL champion, we are the UEFA champions. The EPL is coming home. There's nothing Manchester can do about it, even on this Sunday. I know tuli draw now the last match we played. That is the only draw we have. Lakini Sunday patachimbika.
Patachimbika.
Kabisa. Now we are home again. We haven't lost at Anfield for, I can't remember the last time. 2017 when we last lost.
Unatarajia kumshindilia Ole Gunnar na kina vijana wake ngapi hivi?
3-1.
3-1.
Yes.
Kwa hivyo mtu anaekea Liverpool kichwa hapo.
Kabisa.
Sio draw hii game. Nitarejea uje uniambie kwa nini unazungumza hivyo. Kipindi ni Zilizala Viwanjani. Jeff Mogire ashachukua jembe mmoja hapo, jamaa mmoja mrefu hivi ambaye atakuwa anazungumza naye pia kuhusiana na masuala haya ya Afro Basketball. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, unatazama kipindi Zilizala Viwanjani. Hii ni show nambari 1 ya michezo hapa nchini Kenya. Unabisha ni cheche, piga mstari chini.